Leo hii limekuwa ni tamasha kubwa, limekuwa ni tamasha bora, limekuwa ni tamasha maarufu. Na tamasha hili kwa ukubwa wake linaingia katika maajabu saba ya dunia. Aidha yawe nane ya dunia au moja liondoke liingie Simba Day kutimiza maajabu saba ya dunia kutokana na ukubwa wake, kutokana na ubora wake, kutokana na utofauti wake. Lakini hii tamasha la Simba Day linaingia katika urithi wa dunia. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeanzishwa, vinaendelea na vitaendelea kukua. Maana yake ni kwamba watakaokuja miaka mingi baadaye wataikuta Simba Day, maana yake watarithi na inaingia moja kwa moja kwenye urithi wa dunia. Lakini kwa ubora wa tamasha hili na ukubwa wa tamasha hili, linapaswa kuingizwa kwenye kitabu cha Guinness Book of History, kwa sababu hakuna tamasha lolote duniani la ngazi ya klabu ambalo lina ukubwa na ubora kama tamasha la Simba Day. Kwa hiyo ni tamasha ambalo linahitaji kupata sifa zote nzuri na sifa zote kubwa. Kuelekea katika siku hii ya Simba Day, kawaida yetu tumekuwa na wiki ya Simba, na tunapoelekea tutakuwa na msimu wa Simba, kwa sababu matukio yamekuwa mengi ambayo yanapelekea hata wiki ya Simba yenyewe inakuwa ndogo. Maana yake ni kwamba sasa tunakoelekea huko tutakuwa na msimu wa Simba ambao unaweza ukachukua siku 30 ama wiki ikachukua siku 14, ili mradi tuweze kupata siku nyingi za kufanya matukio ya Simba Sports Club. Katika wiki ya Simba safari hii, kama ambavyo ameeleza mtendaji mkuu ya kwamba tunakwenda kufanya uzinduzi mjini Morogoro, kwa maana Morogoro mjini, na baada hapo tutakwenda kwenye hifadhi ya mbuga za wanyama ya Mikumi. Hapa ziko dhana mbili. Ya kwanza ni hamasa, ambayo hiyo ni yetu sisi Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza mvuto kuelekea kwenye tamasha letu. Lakini ya pili ni kuunga mkono juhudi za serikali za kutangaza utalii wa ndani.